Mfululizo hawajapata matokeo mazuri. Kesho ni siku ya kuweka historia mpya kwa mashabiki wa timu ya Mbeya City.
Sisi kama Mbeya City tumejiandaa kwa maana ya kucheza na timu kongwe, timu ambayo inashiriki mashindano makubwa ya kimataifa, lakini unapojiandaa kucheza nayo ni tofauti na unavyojiandaa kucheza na Singida. Kwa hiyo tumeingia kwa tahadhari hiyo, kwa kuwaheshimu. Sisi kama Mbeya City tumejiandaa, ni swala la muda tu, naamini tutapata matokeo. Nafikiri unapocheza mechi kunakuwa na mapungufu na mazuri yanakuwepo. Kwetu sisi sare, hasa sare nyumbani, imekuwa sio kitu kizuri. Ukiangalia timu imecheza mfululizo sana, cheza leo, baada ya siku mbili mnacheza mechi, kwa maana mechi tatu kama uli. Lakini hayo yote sisi tumeangalia kama technical bench, tumeyafanyia kazi. Nashukuru Mungu, wachezaji wetu wote wako salama, wako fiti. Sisi tumejiandaa kwenda kucheza na Simba, hatuangalii walimfunga nani mangapi, walitokaje, lakini sisi tunaangalia tunajiandaje kwenda kupambana nao na kupata matokeo. Vinginevyo dakika 90 zitasema.
Kwa upande wa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya Simba Juma Mgunda Pep Guardiola Mnene amesema anatambua ubora wa timu ya Mbeya City wanapocheza katika uwanja wao wa nyumbani, wataingia kwa kuwaheshimu, lakini walichokifuata katika mkoa wa Mbeya ni kuona wanapata matokeo ya alama tatu muhimu.
Mchezo muhimu sana na naamini itakuwa ni mechi kati ya mechi ngumu. Fair play kwanza, lazima umheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu wapinzani wetu. Kwa hiyo tumekuja Mbeya kushindana na timu nzuri na tumejiandaa kushindana nao. Kwanza lazima niliseme hili wazi kabisa, Chama, Boko na wengine wote ni wachezaji halali wa Simba. Kwa hiyo msione ajabu Boko akicheza na kufunga anatimiza wajibu wake, Chama akicheza vizuri anatimiza wajibu wake, na kazi yao ni kuitumikia Simba. Mpaka sasa tunapozungumza na nyinyi, wale niliokuja nao wote wako salama, tusubiri mpaka kesho. Kubwa ni kuwaombea, atakayejaliwa kesho kutoa gwanda la Simba akaitumikie Simba kama kutimiza wajibu wake. Lakini mpaka sasa hivi alhamdulillah, vijana wako wazima na wanaendelea vizuri.
Wakati makocha wakiweka wazi maandalizi yao kwa upande wa mashabiki wa timu zote mbili, Mbeya City na timu ya Simba ambao kesho watakutana katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, wametambiana kweli kweli kwamba iwe jua iwe mvua, lazima mojawapo akae.
Ezekia Rutengano Mwakaniemba, mwenyekiti wa matawi Mbeya City FC. Sie kama watu wa Mbeya City tunasema nyama hatoki Sokoine, na uwezo tunao wa kupata pointi 3 kutoka kwa Simba. Tuna mchezaji ambaye anaongoza kwa assist na anaongoza kwa ufungaji wa magoli, yaani Phiri, Chama, Okrah ni sawa na vile unavyozungumzia mchezaji hatari pale Mbeya City, tunazungumzia Sabiro.